Tunaweza kushuhudia kazi na umuhimu wa sanaa. Nyie wote ni washahidi, kwa sababu mnafahamu kwamba sehemu yetu ya kujiajiri ipo pia katika sanaa. Naamini nasi pia kwamba kupitia sanaa za aina mbalimbali tunaweza kujivunia kwazo na sisi pia tukanufaika katika sehemu ya ajira. Lakini pia nisisahau kwamba ipo serikali ambayo kwa namna moja au nyingine imetoa fursa, lakini pia na mwanya ambao wasanii mbalimbali wanaweza kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuendeleza kazi zao, lakini pia kuweza kujitangaza kupitia tasnia mbalimbali ikiwepo hii ya kucheza filamu au kuigiza. Niendelee kuwataka na kuwaomba rai wote, vijana, watu wazima, wazazi, wazee, wakina mama na hata watoto, fursa hii ambayo serikali imeitoa kwa ajili ya kucheza sanaa mbalimbali ikiwemo hii ya filamu, basi tuendelee kuitumia vizuri. Lakini pia niwapongeze nyinyi nyote ambao mko hapa leo, lakini tu sio kuwa hapa, mmejali na kuitikia wito wa kuja kumuunga mkono mwenzetu Kapaya, na mpaka muda huu mko hapa, hongereni sana. Kwa hiyo niwatake niombe radhi kwamba hata kwa wale ambao wangefikiria kwamba sanaa peke yake ni kucheza tu pengine au ni kufanya tu biashara yako mwenyewe, bado pia unaweza ukaajiri au ukafanikisha huduma za kijamii kwa watu wengine, kama ambavyo Kapaya anadhani kwamba yeye angeweza kuwasaidia hawa watoto yatima. Na kwa sababu mmeamua kuanza, basi tufanye kazi kubwa, tujenge mahusiano makubwa kati yetu wasanii kwa wasanii, tujenge ushirikiano mkubwa kama ambavyo mnaonekana hapa leo, lakini pia tuweze kuweka hali ambayo ni ya kuinuana, kwamba mwenzetu ameanza kitu, basi na sisi tumsaidie. Akishainuka yeye, tunaamini kwamba atainua pia na wengi.
Mimi naitwa Michael Chazi Kapaya. Ndio mkurugenzi wa Kapaya the Great. Tunafanya hivi kwa ajili ya kutambulisha kazi zetu kwa Wanageita, lakini pia na nje ya Geita. Inawezekana wakawa wanajua kuna waigizaji, kuna watu wanafanya hizi kazi, lakini wakawa hawajui kazi inapatikana wapi na hawa watu wako wapi. Kwa hiyo tunajitambulisha na tunatambulisha kazi pia. Kwanza serikali inatakiwa iweke nguvu kwa wasanii, yani support kwa hali na mali, ili kuweza kuwatengenezea mazingira ya kuwasupport katika kazi zao. Kiukweli utaona filamu hii peke yake imeajiri watu karibia 40 na kila mmoja amelipa. Kwa hiyo kama mimi nimeweza kutengeneza filamu moja nikaajiri watu 40 na nikawalipa, je, kama wangepatikana wasanii wengine wakatengeneza filamu zaidi ya 4, 5, wangeajiri watu wangapi? Kwa hiyo serikali bado ina nafasi kubwa sana ya kutusaidia ili kuweza kutengeneza filamu nyingi zaidi na kuongeza ajira.
Kwa hiyo tunaomba kama jamii ya Geita muendelee kuwaunga mkono, muendelee kuwapa support kama wanavyohitaji, ili sanaa kwanza iende mbele, kwa sababu vijana wetu tutaendelea kuwapa ajira, lakini vile vile tutaendelea kuburudika.
Naitwa Jeremia Exaudi. Kama mdau wa sanaa, lakini kwa upande mwingine kama msanii pia mchanga, nimefurahi Michael ana uthubutu. Hawa ni miongoni mwa watu ambao watainua mkoa wetu katika tasnia ya filamu.
Kwa jina naitwa Mariam Sharif. Wana Geita, nataka niwaambie tukipenda filamu zetu za hapa Geita tutaongoza. Kwa sababu gani? Watu wengi, asilimia kubwa kwenye nchi ambazo nimetembelea wanasikia Geita kuna dhahabu. Maana wakianza kuangalia filamu watafikiri na dhahabu zinaonekana humo ndani.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho yako.